Kupitia Chama cha Mapinduzi, karibu katika wilaya hii ya Ilala kwenye majimbo mane ambayo leo unahitimisha ziara, unakuja kwenye kampeni yako ya kuhitimisha mkoa huu wa Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa mgombea wetu. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa mgombea, wewe na hayati Magufuli mlipendekeza na mkaniteua niwe waziri katika Wizara ya Muungano na Mazingira, ukiwa wewe ndio kiongozi mkuu kwenye wizara ile. Nakushukuru sana Mheshimiwa mgombea. Mheshimiwa mgombea, hatimaye ukaja ukapendekeza wewe na kamati kuu unichague kuwa naibu spika la Bunge la Muungano wa Tanzania. Asante sana Mheshimiwa mgombea. Katika kipindi chako cha miaka 4 ulitufundisha tulipokuwa wizarani na ukasema, nawaambia, challenges create growth. Pale kwenye changamoto ndio kuna ukuaji wa taifa letu, na hayo ndio unayafanya, na hayo ndio Mungu amekujalia kuyafanya. Nilikuwa nizungumzie bandari, lakini namuona Mheshimiwa Makonda amezungumza baadhi ya takwimu. Asante sana Mheshimiwa Makonda kwa kufuatilia hili jambo. Mheshimiwa mgombea, maamuzi yako ya kuboresha na kuleta wawekezaji kwenye bandari ya Dar es Salaam yalipigwa vita sana na Watanzania. Sio wote, wale ambao hawakutaka kuelewa. Lakini Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa juhudi, umahiri, uhodari na ushupavu wako kusimamia jambo ambalo ulijua litaleta mafanikio kwenye taifa hili. Makonda amezungumzia trilioni 2 za bandari. Trilioni 2 hizi ni wafeji, kutoka bilioni 800 ni trilioni 2. Hajazungumzia mapato ya ushuru wa forodha unekusanywa na Yusuf Mwenda na TRA yake ya trilioni 12 kwa mwaka. Kabla uwekezaji huu, mamlaka ya mapato ilikuwa inakusanya trilioni 10 mpaka 20, 22, 23, mapato ya forodha ya serikali ambayo watu wamesema yanaondolewa nje yanakusanywa na TRA sasa 2024, 2025 trilioni 12. Dogo hilo. Ndugu zangu, taifa letu lina wakazi milioni 61, wananchi wetu pamoja na mimi na wewe. Ili serikali iweze kutoa huduma za jamii na kuwafikia wananchi, uchumi wetu usiwe chini ya 8%. Tulipoingia kwenye COVID, uchumi ulianguka mpaka 3%. Nchi nyingi ziliathirika, lakini tulikuwa na kiongozi aliwekwa na Mungu, Jemadari Samia Suluhu Hassan. Tukavuka salamu salimini na uchumi wetu ukaanza kupanda. Kupanda kwa huu uchumi, lazima tushirikiane na wawekezaji. Watanzania tuwe na elimu ya wawekezaji, tusiwaogope wawekezaji. Mwekezaji akija, kikubwa afate sheria za nchi na maslahi ya Watanzania ambayo Mama Samia anasimamia na ameapa kuyasimamia kwenye kiapo chake cha katiba.
Jambo jema, ripoti ya IMF iliyotoka juzi imeproject Tanzania kukua kwa mwaka huu unakuja kati ya asilimia 6 na 6.1. Huyo ndio Daktari Samia. Na nchi haipimwi kama thermomita ya joto ya mwili. Nchi inapimwa tulipotoka, tulipo na tunakokwenda. Huyo ndio Samia, Daktari Samia. Niombe ndugu zangu, takwimu za uwekezaji kwenye bandari ziko nyingi. Makonda akazungumzia kwa ufupi, na mimi nimesema kwa ufupi, lakini mambo yanazidi kupamba moto. Makontena yaliyoingia bandarini 2021 yalikuwa 700,000, 200,000, 728,000. Leo chini ya Daktari Samia na uwekezaji uliosimamiwa kwa maslahi ya Watanzania, tunaingiza makontena 1,080,172. Tunamwachaje Daktari Samia kwa mafanikio haya? Na uwekezaji huu umebarikiwa na mataifa kutokana na usimamizi wa amani, demokrasia kwenye taifa letu chini ya Daktari Samia. Shehena magari 2020 21 yaliingia magari 12, yaliingia magari 5,579,000. 24 25 magari milioni 12. Magari haya yanahitaji mafuta, wakitumia mafuta wanalipa kodi. Huyo ndio Daktari Samia. Na sera yetu ya serikali na ilani ya uchaguzi na dira 2025 2050, nguvu inakwenda sekta binafsi. Tusiwaogope, tusiwaogope. Hayati Magufuli, mkikumbuka, alisema anataka kuzalisha mabilionea 100 kwenye kipindi chake. Sasa Mama Samia akifata nyayo za hayati Magufuli na mabilionea hao 100 wakazaliwa Tanzania, shida iko wapi? Tusichukie watu wanapata kipato halali kwa kulipa kodi, kwa kufuata taratibu za nchi, sababu wewe tu hutaki kujitoa, hutaki kujituma. Niombe sana, niombe sana. Tani za mizigo ameshazungumza Makonda. Manufaa ya mradi huu, watu kupata mizigo kwa mapema, ajira kwa madereva, usafirishaji zimeongezeka, mahitaji ya mahoteli yameongezeka, mama lishe wanapata chao, boda wanapata chao, bajaji wanapata chao, uchumi unakwenda juu chini ya Mama Samia. Vitambulisho 16,000 vya mawakala wa forodha vimetolewa na TRA. Hiyo ni kutokana na idadi za meli. Rais wetu yuko makini, anapoingia mikataba mikubwa, anapoleta wawekezaji wakubwa, Yako majadiliano muhimu yafanywe. La kwanza, nia yake ni kiapo chake kwa taifa lake. Serikali yake na wananchi wapate za kutosha, na mwekezaji alipie gharama zake ende nazo kwao. Huyo ndio Samia. Mheshimiwa mgombea wetu, baada ya maneno hayo niingie kwenye mambo ya maji kwenye jimbo langu la Ilala. Kero ya maji taka kaizungumzia Mheshimiwa Aweso. Mheshimiwa mgombea, Mheshimiwa Aweso ni mtu mkarimu sana. Kaja hapa Segerea, kaenda Kivule, kule Ilala, sisi tunampigia simu anatoa maelekezo. Maji taka ambayo Mheshimiwa Rais umetoa bilioni 200, Aweso akusema mkandarasi yuko site. Anaanza Gymkhana, anaanza Gymkhana sababu maji taka yanaishia baharini. Rais umetoa maelekezo, hutaki maji taka iende baharini. Maji taka haya yanaharibu samaki na viumbe hai ndani ya barabara, ndani ya bahari yetu. Mama Samia oye! Mkandarasi, Mheshimiwa mgombea wetu, anaweka miundombinu mipya ya maji taka. Kutoka Gymkhana atakamata Malik Road, akitoka Malik Road anakamata Upanga United Nations, akitoka hapo Jangwani Sekondari anashuka Mchikichini, hatimaye mpaka Buguruni, kuyarudisha maji taka ili yakasafishwe, yatoke maji safi salama yatakayoweza kutumika kwenye mashamba yetu. Huyo ndio Daktari Samia. Mheshimiwa mgombea wetu, barabara hizi zilizojengwa sasa hivi katika jimbo la Ilala zimeharibu miundombinu ya baadhi ya maji, miundombinu ya maji taka. Kuna kero kubwa sana Ilala na maeneo mengine. Shida iliyotokea, na mimi mfuatiliaji mzuri sana, ulinifundisha nilipokuwa chini yako kwenye wizara yako. Watendaji wetu badilikeni, mkiandikiana barua mfuatilie. Tumekuja kugundua barua ya kuomba kibali kuikata barabara mwendo kasi ya Kawawa na Lindi ilikuwa bado inazunguka zunguka, haifanyiwi kazi. Nikaenda mimi DC, mkurugenzi, diwani Kimji na mwenyekiti wa chama kata Ilala Habib Nasa, 7 za usiku tukamgongea na kumpigia simu msimamizi mkuu wa TANROADS, akisema barua ipo, tunaifanyia kazi. Mheshimiwa mgombea, huwezi kuamini, kibali cha kukata barabara, na hii barabara haikatwi. Wewe Mheshimiwa Rais umeagiza mradi huu wachimbe chini kwa chini. Wametumia teknolojia mpya chini ya maelekezo yako, inaitwa HDD, horizontal drilling. Wanachimba chini mita 3, inapita chini ya barabara, inaibuka juu. CCM oye! Mheshimiwa mgombea, mkandarasi yuko site. Shida yake ilikuwa wapi aweke mabomba, na mabomba haya mnajua yakikaa usiku bila kulindwa, kila mtu anachukua chake mapema. Mkandarasi na kuelekeza diwani wa Ilala Na mwenyekiti wa mtaa Bechina Lengwe, mtafutieni mkandarasi site ya kuweka vifaa vyake. Mradi huu peke yake wa mtaa Lindi ni kilomita 2.4. Huyo ndio Daktari Samia. Tunamwachaje? Hatukuachi mama. Mheshimiwa mgombea, tulipata changamoto ya maji safi katika jimbo la Ilala, na hii nayo imetokana na maboresho na ujenzi wa barabara za mwendo kasi. Na waomba kwa unyenyekevu wananchi wetu wa maeneo yetu, maeneo yote Kivule, Ukonga, Segerea, Ilala, maeneo ya Kinondoni, tuwe na subira. Ukitaka kuona malaika lazima ufe kwanza. Tukubali kero hii, lakini nawahakikishia na habari njema, Mheshimiwa mgombea, DAWASA chini ya Aweso na Injinia Mkama usiku na mchana wamehangaika kuhakikisha maji yanarudi. Nampongeza Injinia Mkama na Lydia wa maji taka kwa namna wanavyojitoa kuhakikisha kero hizi zinakwisha. Na waomba watu wa Kariakoo, Upanga, Kisutu, Kivukoni, Upanga Mashariki na Magharibi, Ilala, Kariakoo, Jangwani, Mchikichini, maji yameanza kutoka. Huyo ndo Daktari Samia. Tunamwachaje? Mheshimiwa mgombea, kwenye barabara usiseme. Huu mradi wa DMDP tulianza wabunge kipindi kile, Mtemvu alikuwa bungeni, Idi Azani bungeni. Mradi huu 2013 ulikuja, lakini haukutekelezeka vizuri. Tukaambiwa umekufa, tukakuangukia mama yetu, umeurudisha na wakandarasi wako site. Mheshimiwa Rais, wakandarasi ukija leo Ilala, tutaka tumwalike Dr. Shein, rais mstaafu wa Zanzibar, yeye alikuwa mkazi Ilala, aje atizame barabara za Ilala ambazo wewe umeidhinisha zijengwe kwa kiwango cha lami. Umetutoa from sand to tarmac. Asante sana mgombea wetu. Barabara za mwendo kasi, huwa nawaambia wananchi mnayekwenda mahakamani Kisutu, basi mkirudi nyumbani sifieni barabara za mwendo kasi ambayo mnaiona karibu na mahakama. Katika dunia ni nchi mbili tu zina miundombinu ya mwendo kasi kama Tanzania, Tanzania na Brazil. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenezi, nisamehe kidogo na kuelewa, na naomba radhi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umetujengea hospitali ya Mchikichini, sasa iko asilimia 75, ghorofa 5, vitanda kibao. Disemba tutakuomba uje uifungue. Huyo ndio Daktari Samia. Mkurugenzi na madiwani walopita na hawa wapya, tutajenga hospitali kwa maelekezo yako, medical tourism katika jimbo la Ilala, lakini mali ya wilaya ya Ilala kwa gharama bilioni 10, pesa zetu za ndani ambao umetuagiza tuhakikishe tujenge kwa hela za ndani. Ulitoa maelekezo ya kujenga uwanja mpira Benjamin Mkapa.
Uwanja uko 50%, tunajenga kwa 1.8 bilioni, hela zetu za ndani zilizochangiwa na wananchi wetu. Na kupongeza kwa goli la mama. Goli la mama limeleta hamasa michezo Tanzania kwa vilabu vyetu vyote. Sasa Mheshimiwa Rais, napenda kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa chama changu wilaya na mkoani, kwa DC, kwa mkurugenzi wa jiji ndugu Eluruma, pamoja na watumishi walioshirikiana nao kufanya kazi na sisi. Mheshimiwa mgombea urais, napenda kuwapongeza wahudumu wote wa hospitali, madaktari, watu wa huduma hospitali zote. Mheshimiwa Rais, kuna watu hapa hawajui umeleta mtambo wa PET. Mradi huu wa PET umefungwa Ocean Road kwenye ukanda huu ni Tanzania na Afrika Kusini. Hongera sana Mheshimiwa mgombea. Mtambo huu unagundua na mapema utaathirika vipi na magonjwa ya moyo, kensa, ubongo na maradhi mengine. Huyo ndio Daktari Samia. Niziombe taasisi za dini, niziombe taasisi za dini, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Sisi tunawapenda, tunawanyenyekea, tunawaheshimu, tunawaogopa, sababu nyinyi mnamwakilisha Mwenyezi Mungu kwenye taifa letu. Tuendelee kumwombea rais wetu Mama Samia uzima, afya na nguvu na bidii zaidi hapa alipotufikisha mpaka 20 mpaka 30, basi tuone zile 8% tunazipata kwenye uwekezaji ambao utalinda maslahi ya nchi. Sasa tulikuwa na Simba Day, imepita Simba Day. Tulikuwa na Yanga Day, imepita Yanga Day. Tarehe 29 Samia Day. Wangapi tutampa kura Daktari Samia? Mikono juu. Wangapi tutampa kura Daktari Samia? Wangapi tutampa kura Daktari Samia? Hongereni sana, hongereni sana wabunge wa majimbo yetu, madiwani ambao mko hapa. Wangapi mtawapa kura madiwani wa wilaya yetu? Na wangapi mtawapa kura wabunge wa majimbo yetu? Asanteni sana kwa kumsikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu Ilala na nakutakia ziara njema.
Asante. Naomba nimkaribishe ndugu Hezekia.